Ilikuwa Agasti 30 mwaka 2023 pale ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Musa aliweza kukamatwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa kujifanya daktari. Na sasa imepita takriban miaka miwili. Jana Agasti 19 mwaka 2025, mtu yule yule anayefahamika kwa jina moja la Musa amekamatwa tena katika hospitali ya rufaa ya Amana. Hali hii imezua mkanganyiko mkubwa na mijadala mikubwa katika mitandao ya kijamii. Mtu huyu aliyejifanya daktari katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa, kwa nini amerudia tena makosa yale yale? Na je, alipofanya makosa ya awali hakuweza kuwajibishwa kwa kile alichokuwa amekifanya? Hayo ndio maswali yaliyopo katika mitandao ya kijamii. Watu tofauti tofauti wametoa mawazo yao juu ya kile wanachokiona, wengine wakisema kwamba ukosefu wa ajira pamoja na ugumu wa maisha umemsababisha Bwana Musa kuendelea kurudia makosa. Lakini wengine wamesema kwamba mamlaka husika hazichukui hatua stahiki katika kuhakikisha zinakomesha vitendo vya aina hii. Lakini je, swala ni kwamba hakuna mamlaka husika zinazoweza kushughulika na mambo ya namna hii? Tuandikie hapo kwenye comment. Hii ni Cawabe News.